Tanzania Bara. Twende katika burudani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesitisha wimbo na video ya muziki wa Chura wa msanii Snura Mushi kuchezwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuanzia leo mpaka pale msanii huyo atakapoifanyia marekebisho video hiyo na kutoa onyo kali kwa mtu yeyote atakayeendelea kusambaza wimbo huo atakumbana na mkono wa sheria. Mwandishi wetu Maria Kapalasula ametuandalia taarifa ifuatayo.
Na kupokelewa kwa hisia tofauti, serikali kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo inajitokeza hadharani kupiga marufuku wimbo huo. Kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa wizara hiyo, Zawadi Msala, anatoa sababu za kusitisha kucheza kwa wimbo huo kwenye TV na redio hapa nchini.
Miondoko iliyotumika katika utengenezaji wa filamu ile au video ile, ya kwamba kwanza ni ya udhalilishaji, pili haina maadili ya Mtanzania, tatu ni ukiukwaji wa haki za binadamu kwa jinsi alivyotengeneza video yake.
Msala anatoa ushauri kwa jamii kukemea vikali watu wanaoshiriki kuharibu maadili ya Kitanzania.
Kama jamii yenyewe inakumbatia, inakuwa kuna shida fulani hivi. Kwa pia tunahitaji ushirikiano wa wananchi katika kuhakikisha kwamba haya mambo tunayazuia, tunalinda utamaduni wetu, tunalinda maadili yetu kwa ajili ya vizazi vinavyokuja.
Mwanasheria wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Patrick Kipango, amesema kuwa mtu yeyote atakayeendelea kuusambaza wimbo huo atashitakiwa kwa sheria ya makosa ya kimtandao.
Sheria ya kimtandao, wapo watu wameweka mawasiliano ambao wanashughulikia, ambao tulikuwa nao hapa, nao watachukua hatua kulingana na sheria zao.
Serikali imesitisha maonyesho yote ya hadhara ya mwanamuziki huyo mpaka pale atakapokamilisha taratibu za usajili wa kazi zake za sanaa katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Maria Kapalasula, TBC, Dar es Salaam.